Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa mujibu, hii ndiyo YouTube nambari moja kwenye ubora. Basi sisi tunatoa update zenye uhakika kabisa na ubora wa 100%, yote kwa kufanya wewe uenjoy michezo, yote kukufanya wewe ufurahie michezo, kwa maana michezo ni tiba ya moyo, michezo ni dawa. Hii ni chaneli pekee ambayo tunakupatia vile vitu vyenye uhakika kwa 100% kabisa. Naweza dondosha comment yako hapo chini, tuambie wapi ulipo ama wapi unaipata Mangala TV, kwa maana Mangala TV ni worldwide. Kwingineko basi mambo yakiendelea kuwa mazuri ndani ya Young African, timu bora kabisa hivi sasa, timu yenye historia kubwa, timu ambayo inazidi fanya vizuri kwa ukweli kabisa. Wanapiga ule mpira sambroketo ama mpira biliani. Rasmi Young African wakiweka wazi kikosi chao cha leo kitakachokwenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Moja ya mchezo ambao unatabiriwa utakwenda kuwa mchezo wa kufundisha mpira. Mchezo huu utakwenda kuwa mchezo wa kufundisha mpira kwa kuwaonyesha JKT Tanzania Young African ni timu ya namna gani. Nikwambie tu ubora wa Young African sasa hivi hauzuiliki. Moja ya mchezo ambao walionyesha ubora mkubwa ni ule mchezo wa kuelekea klabu bingwa barani Afrika waliomchakaza mtu goli 4-1. Pacome Zouzoua, moja ya mchezaji hatari kabisa anayetajwa, Maxi Nzengeli, moja ya mchezaji pia fundi kwelikweli wa mpira barani Afrika ambaye tayari ameshatua ndani ya klabu ya Young African. Cha msingi basi hii leo kikosi cha Yanga kikiwa kiko tayari kuelekea katika mchezo huo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Moja ya mchezo ambao Young African wanakwenda wakiwa kifua mbele na kuhitaji ushindi ama zile pointi tatu muhimu. Ikumbukwe JKT Tanzania sio timu ndogo, lakini uwezo na ubora wa Young African utakwenda kuamuru JKT Tanzania nafasi yake iko wapi. Basi kikosi cha Yanga kikiwa kamili kamili kabisa, golikipa akiwa Diarra, pamoja akiwepo na Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Banka akiwepo, Pacome Maxi Nzengeli naye akiwepo, na wachezaji wote ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili nao wakiwemo. Mchezo huu unakwenda kutoa burudani ya soka barani Afrika. Pia mchezo huu utakwenda kuonyesha Young African kuelekea michuano ya kimataifa nini walichojiandaa ama nini wanachokwenda kukifanya. Mimi nikwambie tu tusubiri dakika 90 twende kuona namna gani mchezo huu unawenda kuchezwa ama unakwenda kufanyika. Neno langu la muhimu, Yanga mbele daima, kurudi nyuma ni mwiko.